Breez TV, the world comes to you. Tupo hewani tayari mtazamaji wa Breez TV Online kukuletea vichwa vya habari vya magazeti yaliyojiri siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Machi 7 mwaka 2018. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele ni mwanamke ajinyonga kisa bata na vifaranga vinne, lakini mbunge wa CCM ataka kamati kuchunguza usalama wa taifa. Mbowe sasa awekwa chini ya uangalizi, lakini akesha arejesha neema ya ajira. Mtazamaji, hili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, watu 200 nchini huambukizwa virusi vya ukimwi kila siku, ndivyo ambavyo linajinadi ukurasa wake wa kwanza. Lakini Chadema yamtunishia tena misuli msajili kupitia gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini wenye matatizo ya figo wanakabiliwa na tatizo la uzazi. Niliweka kando gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu nikilitazama gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni mbunge CCM ajilipua kwa hoja nne nzito, lakini pia utapata kusikia habari nyingine isemayo wafanyabiashara sokoni Mbagala wagoma kuhama, soseji za ua watu 180 Afrika ya Kusini za chunguzwa nchini, ni kupitia ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ni Chadema ya mvaa Mutungi, wataka anze na CCM ashughulikie na mauaji ya viongozi wao. Hili ni gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini watu 225 wanaambukizwa ukimwi kila siku, wasiojulikana wamtesa Bashe. Mtazamaji, ni kupitia gazeti hili Tanzania Daima sauti ya watu. Nahitimisha na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ujenzi barabara za juu Tazara wafikia asilimia 80, lakini Wafaransa 40 kutua nchini mwezi ujao kutazama fursa. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni bei ya petroli, dizeli, mafuta ya taa ya panda, ni kupitia gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mtazamaji, sina la ziada kwa siku hii ya leo, ni kusitu uendelee kufuatilia Breez TV Online, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya like. Breez TV, the world comes to you.